Oya vipi mwanangu? Tunaanza kutishana tishana amani mchana kweupe kabisa hivi. Cheki ulivyovaa makaniki. Hayo makaniki yanakusaidia nini mtoto mdogo kazi ushirikina tu. Kumuona mwanangu mtu kapata zake riziki na yenyewe ndogo tu. Mnataka vile vile muichukue. Oya nisikilize kindezi wewe. Oya mimi sicheki na watoto wadogo. Maana msije mkaja kuniomba maziwa dakika ya mwisho mimi siandafii wala nini.
Nasema hivi, ile sufuria lina mmiliki wake.
Hi? Oya, yani nimekutana na hela dakika ya mwisho naambia kwamba ina mmiliki. Mmiliki mwenyewe ndo mimi basi. Baridi. Unachokitaka na kitaka vile vile. Cheki makaniki hayo. Oya nisikilize ndezi wewe. Takufanya kitu kibaya ambacho hamna, ambacho hujawahi kufanywa toka uzaliwe.
Sufuria la kichawi, sufuria la kichawi.
Udugu, kijela ushakata?
Bado ipo nilikuwa nakusubiri wewe twende wote.
Mimi mwenzangu hata sielewi. Kama hapo una shilingi 15,000 basi nikopeshe.
He? Wewe tena. Ushaona ofisi ya mikopo hii? Uko na shida vyako tena mimi ndo kukopesha. He? Jishikilie mtoto wa kike kaza.
Ni kazi hiyo vipi? Sasa ndo udugu wangu bila kunisaidia akanisaidie na?
Unanichekesha kweli. Mimi mwenyewe nashinda mpaka kwenye macho hapa.
Kazi ipo. Kwa udugu kazi ushoga ikaeka. Mboni yeye, hem tuondoke zetu, mimi nikawai samaki pale. Wewe umeona sufuria lile?
Sufuria la kichawi, sufuria la kichawi.
Unajua kitu kikubwa ambacho unaanza kukiangalia sasa hivi, mwanamke akiwa na matatizo kwenye uzazi atambua wewe una matatizo kwenye kizazi. Lakini vile vile watu wakikaa wakianza kuongelea ngoma au mziki watakwambia mziki wa kizazi kipya. Sasa mziki na masuala ya sayansi kwenye uzazi imekuwaje? Mziki kizazi kipya na matatizo ya uzazi, matatizo kwenye kizazi, hii imekaje kaje?
Mjomba, lile sufuria ulilonituma nimekutana na kibaka njiani kanipola.
Ina maana na ukubwa wote huo, sura imetoka chunusi kali monte kingamuzi, bado unaogopa sufuria. Sufuria kitu cha kawaida kabisa, unaogopa? Una akili kweli wewe? Nguo za uganga umezivaa hizo kaka niki, sijui imekuwaje?
Sikiliza mjomba, sufuria haiwezi kupotea kirahisi kama unavyodhani. Hii sufuria sio sufuria ya kawaida, sijui unanielewa? Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaichukua hii sufuria.
Hebu ngoja kwanza. Ina maana muda wote mmekaa mnazungumzia msufuria huu, mimi nikajua labda mnazungumzia kitu cha kale, kitu cha asili ambacho hata mabibi na mababu walikaa wakakihifadhi. Kumbe upumbavu huu. Hii sufuria kitu ambacho hata wanawake wanabandikia maharage, wanabandikia gundi, wanabandikia mpaka chai. Maana siku hizi wenyewe wanakuambia chai haipikwi inabandikwa. Sasa unaogopaje sufuria ya kipumbavu kama hii? Wewe una akili kweli wewe? Sasa sikilizeni. Kama mmeanza kuogopa kitu ambacho cha kawaida, naombeni mimi nikakae nacho. Yaani wewe sufuria kama unaogopa sufuria mbati huu.
Nakupa hiyo sufuria, lakini kama utaishindwa, naomba unirudishie mwenyewe.
Wewe mimi sufuria haiwezi kunishinda. Nimekaa na wake wawili itakuwa kukaa na sufuria. Hii mimi nakaa nayo. Nakaa nayo itanisaidia mambo tofauti tofauti. Na hivi usiku nilivyokuwa mvivu kutoka nje, naweza nikaizatika mikojo humu humu usiku. Na ikojo ile mbali. Mimi nitakurudishia ukiitaka.
Sawa bwana, rudia tena. Unaona sufuria ukishindwa irudishe ndugu yangu.
Haiwezi kunishinda bati. Ehe, mke wangu naona umetulia hapo. Umetulia mwenyewe kaa kinyonga lokatwa mkia, kaanza kufikiria na kuaje mkia wake. Bwana nimepita kwa Mangala. Mangala kaniambia vitu ambavyo sijavielewa.
Kaniambia ili sufuria sijui limemshinda, sijui limemfanya kitu gani. Sasa nikasema hilo sufuria madhari limekushinda, nige mimi, kwa sababu sufuria ni moja kati ya vyombo vya moto, japokuwa vingi kwenye lami. Kwa hiyo ili sufuria nimelileta kama kutakuwa kuna masuala ya kupika chai au kubandika chai na gundi, utaangalia namna gani unaweza ukabandika. Sufuria ndio hilo mke wangu.
Mimi ndo mke wako. Itabidi nihusike na kila kitu mundani kuhusu vyombo. Sasa wewe umeenda kuazima sufuria huko nje ili iweje? Unajua lina matatizo gani hili?
Yaani ili sufuria akasema alielewi elewi. Sasa nikamwambia sufuria ulielewi vipi? Kuwa na akili. Kwa sababu sisi tukikana ili sufuria kuna muda mwingine unaweza kaja wageni hapa. Wale wageni wakawa wanataka kula chakula cha kutosha. Kwa hiyo hili sufuria lina upana sentimita 60. Tunaweza tukatia chakula hata kilo 1, kilo 2 kikatosha. Na sisi ni watu wa shughuli, wazee wangu wa Ndengereko. Watu wakija na shughuli hapa ina maana chakula chao chote unapikia humu. Sufuria pana ina upana mkubwa na imepatuliwa na watu ambao wakiwa ndani wameipanua. Kwa hiyo inaonekana kabisa jinsi Wandengereko tulivyokuwa na vyombo. Nimefurahi kwanza mwenzio. Umeona chuma ilivyotulia hiyo? Kwanza ukivuta harufu yake, harufu sijui sauti. Kwa hiyo ukiwa saa basi utaioshaosha izidi kung'aa. Tuonekane kabisa ni watu wenye vyombo vya moto.
Ah, sawa. Mume wangu. Ili sufuria mimi nililibeba nikaenda kulifikia kule karibu na shambani. Sasa nashangaa limerudi. Jamani.
Sasa kinachokufanya wewe unashangaa kitu gani? Kwa sababu tangu mwanzo nalileta nimekwambia bwana, sufuria linalileta hutakiwi kulipeleka sehemu yoyote. Na nimekwambia vitu kibao. Sasa ulichokifanya mimi umeniuzi. Yaani laiti kama tungeanza kupika ugali ningekuzatika na tonge la moto kwenye roho hapo, mjinga wewe.
Kwa sababu mimi nimeona itasababisha matatizo, ndio maana nikaenda kulifukia.
Hakuna matatizo. Hakuna matatizo yoyote. Wewe mwenyewe ndio umetaka matatizo. Muone macho kama maiti ambayo kagoma kuoshwa. Hapo sufuria hii haiondoki. Na siku nyingine ukirudia kutaka kuiondosha sufuria nitakufanya vitu tofauti tofauti. Nije kuambia mimi nina tabia mbaya. Kwa sababu hata jinsi ilivyokuchukua chukua kwenu unaonekana kabisa kwenu kuna njaa. Wamekuja wamenisusia. Umenielewa bwana? Wewe mtu ukiambiwa uelewi mbishi ka kitu gani? Muone sura lake lile. Mwembamba kama fimbo ya Musa, mpumbavu. Na utaondoka.
Kwa hiyo unanitukana. Yaani kwa sababu ya sufuria unanitukana mimi mkeo, si ndio?
Sasa mtu umejikalia kalia tu nisikutukane wewe nani? Mtu umekondeana mpumbavu mmoja. Mke utakuwa wewe. Ushakuona kuna mke mwembamba? Mke unakuwa mnene kidogo, mtu kidogo ukimkalia anaonekana mtu kidogo hata kijamba anajamba. Sufuria nikiamua nalitukana na mwenyewe nakutukana, ila sufuria siwezi kulitukana. Kwa sababu kitu nishakiona kilivyoganda angani angani. Inawezekana kikawa kitu cha nani?
Na usikiache hapa mpaka kikauke, muda mwingine unakitoa, usikie.
Sufuria la kichawi, sufuria la kichawi, isiwe na
We mke wangu, mama watoto, we njoo kwanza, usichekecheke kama mbuzi kwanza, njoo.
Be. Kuna nini tena?
We tunaingia ndani hapa, sufuria si lilikuwepo hapa. Mbona alipo sasa?
Tumeondoka hapa sufuria tumeacha hapa nje. Haya limeenda wapi tena?
Umeleta tena nani? Wewe usilete mambo ya kipumbavu hapa. Na wewe tangu siku ya kwanza nakuja kukuchukua kwenu, nimeangalia macho ya mama yako, macho ya bibi yako jinsi yalivyokuwa mekundu. Wewe una mambo ya kishirikina wewe. Kwa sababu haiwezekani sufuria tumeingia ndani liko pale. Lakini pia tukio lingine la kutisha, sufuria limeganda juu hewani hewani bila nguzo yote. Wewe una mambo ya kichawi kidogo.
Yaani wa uchawi usiuone siku zote uje kuona leo kwenye sufuria.
Sikilize. Hapa patakushinda. Na uchawi hauendi kwa mentali. Ukisikia mentali ndo mimi. Mimi hapa patakushinda nakwambia kabisa. Na sijali kwamba nilitoa shilingi ngapi kwenu. Umeelewa bwana? Haya niambie. Una uhakika wewe hujui lilipoenda? Usije kawa unamsingizia jamaa watu Mangala kwamba sufuria lake la kichawi, mwisho wa siku unakuja kugombanisha urafiki wa watu. Wewe mtoto wewe. Hapa akili ilonijia haraka haraka, nikiangalia akili ya mitume na manabii, naona hapa ni bora nikaenda kwa Mangala. Umeelewa bwana? Niende kwa Mangala moja kwa moja nikamwelekeze jinsi matatizo yanavyotokea. Kwa sababu mwisho wa siku atakutokea puani. Kuna mjamaa wangu mmoja hivyo hivyo, kuna jini lilikuwa linamsumbua ndani kwake. Mkewe kalala upande huo, akamwambia mke wangu njoo niangalie huku, nimefanywa kitu fulani. Si jamaa akamwambia mkewe acha uoga, kalala yeye. Mwisho wa siku binyu, anashangaa kitu kiko ndani. Ngoja kwanza.
Jioni imekaa kimya, chungu kimelia sakafuni. Kauna waka pole pole na macho yanang'aa gizani. Nimeweka chumvi pembeni, nimefunika kwa kitambaa. Kama kuna siri ndani, usifunge
Eh.
Naam, naam.
sasa.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Wema.
Sema ndugu yangu.
Habari.
Karibu.
Ah, asante nashukuru mimi nishakaribia. Unajua nikikaa nitachoka, ila nikisimama nitakuwa na haraka. Sasa bwana Shehe, samahani bwana. Mimi nina mzigo wangu huu. Nilikuwa naomba pate japo riziki ukinipatia shilingi 2000, shilingi 3000. Nikajisikia raha da moyoni mwangu na mimi nikaenda kupata riziki.
Kichawi, piga mara moja moyo.
Zuri hilo safi wala ina shaka yoyote ile. Sasa tuelewana bado naliweka tena kwangu. Nipe hela ndio liweke kwako.
Hii sufuria mimi ni mali yangu. Ndio maana umenipa, nimeamua niiweke pembeni.
Sasa mali yako wewe kivipi? Wakati hii ni mali yangu mimi, ipo kwenye mikono yangu mimi, unasema mali yako. Mali yako wewe kivipi?
Hii sufuria wewe ya kwako?
Ndio.
Wewe umeipata wapi sufuria?
Nisikilize bwana. Tusije tukapishana kauli, tusije tukagombana. Sawa? Mimi nimekuletea sufuria na iuza. Hii sufuria katika pita pita zangu mwenyewe kokota machupa nikakutana nayo, nikaiokota, nikaja nayo nikupe wewe unipe riziki. Sasa mbona unang'ang'ania sehemu ndogo ndugu yangu eh?
Sikiliza ndugu yangu. Hiyo sufuria mimi ni mali yangu. Sufuria yangu mimi naijua. Ndio maana ulivyonipa tu ulivyonionyesha, nimekwambia sufuria yangu.
Bwana sikiliza bwana. Mimi nashindwa kukuelewa. Naona kama unataka kutia laana za asubuhi asubuhi, sio za mchana mchana, sio za jioni jioni, zisizokuwa na msingi wala minanie. Umeelewa? Afu wewe kijana mdogo. Wewe shehe una swali, umevaa vizuri, vazi la heshima hilo. Eh, mbona unakuja tena unakuja kuongea mambo mengine ya tamaa kaka?
Kama hiyo sufuria ni mali yako, basi wewe nenda nayo.
Yaani hatuishi hivyo kabisa. Wewe kijana mdogo, sema unajitia ndevu hizo na jinsi ulivyo unajitengenezea uzee usiokuwa nao.
Sawa, haina shida. Wewe sufuria si mali yako. Sawa.
Na hiyo kofia ulovaa unaonekana shehe lakini sio utapeli wa kiasi hicho.
Wewe shusha sema mali yako, wewe nenda nayo.
Au ni hizo ndevu kaka?
Haina shida ndugu yangu. Wewe nenda nayo.
Ah, nenda nayo ya kwangu, mali yangu hii.
Sawa, sawa.
Ah, kaka umevaa vizuri smart. Yaani unaonekana mtu. Kunipa mimi riziki ya buku ndio maneno hayo kaka kweli. Nyoa ndevu wewe kijana. Ah. Niambie mwanangu.
Fresh kabisa kichangu, ni aje?
Kama kawaida naona serenge nyingi nini.
Oya mwanangu, hapa nina rosto kinoma, unaona mazingira ya huku? Au kuna nataka nifukuzie dawa kama vipi kichangu? Yaani nakuta kabisa kichwa kiko sawa.
Sasa unajua nikiongea huko nimeleka mgongoni ili naweza nikanitoa kizazi. Sikiliza mwanangu, mimi nina mali hapa. Kama vipi wewe nigea hata buku uchukue ukaongezee kwenye yale mavima vima yako. So unajua mimi hivi siuzi. Mimi made yangu haya hapa machupa chupa. Sasa nikaona nikikukinda wewe ukiliweka fresh ukiweka pale unaongeza kilo unaenda unauza.
Nisikilize kwanza kichangu. Hivi hii sufuria mwanangu umelikuta wapi?
Kivipi?
Oya mwanangu, ulikolikuta mwanangu nafanya juu chini mwanangu kalirudishe kichangu ujue. Oya haya ni matatizo mwanangu.
Unajua nashindwa kukuelewa. Yaani mali jao kivipi? Wakati mimi sijamuibia mtu, sijamkaba mtu, katika harakati zangu za kuokota okota chupa nimelikuta sufuria nikaona nilibebe nije nalo. Lakini sasa nimepita hapa nimekutana na wewe, nakupa ndugu yangu, nipoze hata buku.
Oya babu, usichokielewa ni kipi mwanangu? Nimekwambiaje? Rudisha hiyo mali ulikoikuta kichangu ujue. Dakika ya mwisho utakuja upate matatizo mwanangu. Alafu haya machupa yenye tunaokota 100 200 tunapata hata kuja kusaidia kitu chochote kichangu ujue.
Unajua wewe uuni wako unakuchanganya. Nimeshakigundua. Wewe unataka ili sufuria niende hivi nilirudishe unifuate nyuma nyuma uone mpaka ninapoliweka nikiondoka ulichukua ukaliweke pale kwenye mambo yako nayo ndio ukauza. Yaani kunipa mimi buku kulichukua ile unaona kama mimi nitafaidika. Babu kausha.
Oya mwanangu, nakusaidia ni wewe kichangu, acha ushamba babu. Usije kama wale waliosema kwamba utanikumbuka.
Kumbuka wapi bwana wewe hapo mimi nishajua unachokitaka ndugu yangu. Afu nzio tuishi hivyo. Mimi na wewe mtaa mmoja. Yaani wewe unanikatili mimi mwanangu kunipa buku kuchukua ili dude unifuate nyuma nyuma ndio kachukue ninapoliweka. Sio kweli kaka, haya maisha.
We Mangala we. Mangala. We Mangala. Njoo, so unakaa tu limradi. Eh bwana, kwanza leo ndo nimegundua kwamba kumbe ukiwa na kitu cha thamani watu wanakutolea macho. Sasa nataka nijue sufuria iko wapi? Maana ukisema uende polisi utakuwa na mwandazimu umeenda kwa sababu ya sufuria. Sasa wewe mwenyewe tunafanya fanyaje?
Sudi. Sufuria langu mimi haliwezi kupotea. Hilo sufuria lipo.
Basi sasa ushaanza michezo ya kunichezea akili.
Na mimi ninavyopenda mtu bora unichezee vitu vingine kuliko kunichezea akili. Wewe kama unamjua aliyeiba basi hata wewe mwenyewe unahusika. Kwa sababu siku hizi umeona hata wale watu wa kusajili line anakuambia nakurudishia line iliyopotea. Kama unaweza kurudisha line iliyopotea, na maana hata simu wewe umechukua, unawezaje kurudisha line ya mtu iliyopotea? Sasa wewe unawajua basi.
Sudi, lile sufuria sio sufuria la kawaida kama unavyodhani wewe. Lile sufuria halijapotea. Mimi nitalipata lile sufuria, wewe toa shaka.
Sasa unalipata pata vipi? Mbona kama unaanza kulopoka lopoka kwenye pantoni kwamba utazama. Linarudi vipi hilo?
Sikiliza nikwambie, haya mambo ya wakubwa, wewe bado mtoto, huwezi kuelewa. Ili swala wewe niachie mimi, wewe nenda nyumbani.
Sasa naenda na jibu gani? Kwa sababu naenda pale kama komando tena mke wangu anaona yes, hilo limetoka vitani. Limerudi na sufuria mwenyewe, nikategemea labda tutaenda huko tutamkafua mtu aliochukua. Tunarudi pale tena mke wangu anasema yes, nimepata dume ile hapa.
Aliyeiba sufuria mimi namjua, na ndio maana nakwambia sufuria halijapotea. Wewe nenda nyumbani, kila kitu kitakuwa sawa.
Basi mimi naenda tena. Kama wewe utampata basi utaniletea, maana sufuria bado nalitaka lile.
Sijali.
Mkuu, mimi nimekuja hapa, kuna ndoto ambayo nimeota. Sasa mimi nimekuja hapa nyumbani kwako, naomba nibashirie ndoto ambazo nimeota mimi.
Ah! Sikiza nikwambie, hiyo ndoto uliyoiota, kitendo ambacho amekufanyia kwa kijana sio kitendo cha kweli, ila huyo ndiyo yule kijana ambaye ameiba sufuria yetu. Hiyo ndoto imekuja, ila kila mmoja amjue nani ambaye ameiba sufuria letu. Na katika kukufanya haja kufanya kweli, huyo hajaja kama binadamu. Toa shaka. Ilipaswa iwe hivyo, kila mmoja ajue katika njia yake ni nani ambaye analimiliki sufuria yetu.
Sufuria la kichawi, sufuria sufuria.
La kichawi! La kichawi! La kichawi!
Nahitaji majukumu yako, baadhi ya majukumu unipe mimi nikusaidie. Lakini pia kinachoniumiza kichwa zaidi, hazina yetu imepotea, haipo.
Naomba niwatoe hofu. Hazina yetu iko sehemu salama. Hazina yetu haiwezi kupotea. Kile sio kitu cha mchezo mchezo. Swala la hazina, naomba niwatoe shaka. Hazina ipo sehemu salama, na leo hii ile hazina lazima irudi mikononi mwetu.
Sawa mkuu.
Kiongozi, naomba uniagize mimi nikaichukue ile hazina.
Mkuu, Ngai na Kei.
Ngai na kei, ngai na kei, sufuria leo lazima ipatikane.
Na Kei.
Shoga yangu, mimi nilikuwa nataka ule mtoto aondoke pale pamoja na mkuu. Kuna jambo nataka tuongee.
Jambo gani tena hilo shoga yangu?
Wewe, hivi huoni kama hiyo sufuria itakuwa ina kitu? Eh? Ni muda gani sufuria imepotea haipo? Eh? Afu mkuu amenyamazia kimya. Sasa hivi uko na mambo yake mengine. Kwa nini ile sufuria tusiichukue sisi tukae nayo?
We, waogopi shoga yangu. Hiyo sufuria unajua sehemu ilipo? Unajua?
Lazima tutajua ilipo. Mpaka mkuu amesema iko sehemu salama, ina maana iko sehemu salama. Sehemu hiyo sisi tutaipata.
Ila shoga yangu, ila mkuu anaona sana. Je, akija kujua?
Wewe si unaona sufuria imepotea muda mrefu, mkuu hana habari. Lakini mimi nimejua, ina maana mimi nina jicho la kuona zaidi yake. Kwa hiyo tukichukua ile sufuria, si tukikaa nayo itatufaidisha pia. Au wewe unasemaje?
Aya, poa shoga yangu, usijali, nitakusapoti kwa kila kitu. Upo, hata usiogope. Kuhusu sufuria, we usiogope shoga yangu.
Basi usijali. We hilo jambo niachie mimi. Yaani mimi nitamaliza kila kitu.
Wewe mama, ujue mtu anaweza akakuzania mchawi hivi hivi. Yaani nimekaa kwa mbali na kuangalia nasema huyu sio mchawi, huyu si inawezekana akawa hata msanii huyu. Mtu anaweza akasema huyu sio mtu mzuri. Lakini mimi nikasema nipige moyo muona nini? Nipige moyo konde, itakuwa wewe ni binadamu. Kwa sababu unafanana na wale wasanii waliocheza movie za asili. Kuna mwingine sijui Kantala na Dumba Galagala sasa ule Udama yule. Umefanana naye asilimia zote. Sasa mimi kikubwa nilichokuitia hapa, unajua mapenzi jinsi yalivyo bwana. Moyo umenisukuma. Ukaniambia nenda wewe. Nenda kamuelekeze ule binti jinsi ya kuvaa vaa. Kwanza nikikupata nitakupa magauni, lakini pia nitakuelekeza shanga zivaliwe shingoni. Shanga zinavaliwa nini wapi? Kiunoni, umesikia? Hebu njoo kwanza. Vipi ujambo?
Sijambo.
Karibu shogangu.
Asante shoga yangu. Sasa shoga yangu, kilichonileta hapa, mimi mwenzako nina ugeni nyumbani. Sasa sufuria zangu mimi nilizokuwa nazo pale nyumbani zote ni ndogo ndogo. Wewe rafiki yangu nimeshaona una sufuria kubwa kubwa zile. Naomba basi nifichie aibu yangu hii rafiki yangu. Naomba sufuria yako moja. Nipikie wageni wangu tu.
Mimi kuhusu sufuria sio kwamba eti nitakunyima, ni uongo. Lakini sasa kuna sufuria mbili zimetoka, hazijarudi. Kuna ya kilo 10 na ile ya kilo 7. Hapa nilizobaki nazo sufuria tatu. Kuna ya kilo 4, kilo 6 na kilo 8. Sasa sijajua ipi wewe unataka, maana kuna ile nyeupe na nyeusi.
Nahitaji sufuria ile nyeusi. Nyeupe achana nayo. Unajua naweza nikaichafua kule, mimi napikia kuni.
Haki ya Mungu, hiyo nitaiharibu. Kwani si mwanamke hujui kusugua sufuria? Yeah.
Masinzi masinzi tu shoga yangu.
Basi katika hilo ndugu yangu, ondoa shaka, sufuria umepata, na mimi katika uogeni kwa kijambo chako japokuwa kidogo, na mimi nitakuwepo. Ondoa shaka.
Aya. Karibu sana.
Haya, karibu na wewe.
Aya.
Haya, wasalimie watoto.
Aya.
Kabla hujaondoka kuna kitu nataka nikuulize. Unajua mimi siku hizi nashangaa. Hakuna jambo ambalo linazungumziwa zaidi ya sufuria. Sielewi hii sufuria ina shida gani? Sijui hii sufuria ina nini? Yaani kila ninapojitafakari nashindwa kupata majibu ya hii sufuria.
Sasa masuala ya sufuria, mke wangu unaniambia mimi? Wewe ndo mwanamke na wewe ndo uko hapa nyumbani. Sufuria zote unazijua. Sasa mimi nahusika nini na masuala ya sufuria?
Kwani mume wangu nini maana ya kuishi wawili? Kuishi wawili maana yake linapotokea jambo la ajabu au la kushtusha, lazima wote mshirikishane. Sasa mimi kukuuliza kwangu nakosea wapi? Mimi nilitaka tu kujua kwamba unafahamu au haufahamu.
Sikiza nikwambie. Masuala ya sufuria achana nayo. Alafu kitu gani kibaya ambacho wewe hapo kimekushtusha katika sufuria?
Kama nimekukosea naomba nisamehe. Maana tunapoelekea tunaweza tukagombana tukatiana aibu. Nisamehe kwa hilo.
Naomba nielewe. Ile sufuria nyeusi isitoke kwenda sehemu yoyote. Narudia tena. Ile sufuria nyeusi kubwa isitoke kwenda sehemu yoyote na wala isitumike hapa nyumbani. Sufuria la kichawi. Nilikwambia hii sufuria ni mali yangu na haiwezi kuondoka katika mikono yangu. Hii ni hazina yangu.
Naomba samehe.
Kiongozi wangu, nilikuahidi kokote ulipo mimi nipo, tupo wote sambamba.
Safi sana, napenda vijana wa aina kama yako. Safi sana kijana wangu. Hii ni mali yetu, hii ni hazina yetu, lazima iwe mikononi mwetu.
Ndio kiongozi.
Kijana, sina hapa, nina matatizo.